Wengi katika sisi tusubiri mawasimu ya mwaka, tusubiri Ramadhani mpaka Ramadhani na Idi mpaka Idi, wengine wasubiri Lailatul Qadr na husubiri masiku 10 ya mwisho. Zote hizi ni baraka na khair, lakini kuna mausimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ndani yake kila tunalolitaka katika ule msimu wa mwaka kipo ndani ya msimu kama huu. Zote, kila kitu kimo ndani ya msimu huu ambayo ni siku ya Ijumaa. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku nzuri iliyotokewa na jua ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kuna takhsis ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kwa fadhila hii. Wanazuoni wamesema kwamba haipatikani siku katika mwaka mzima iliyo bora kuliko siku ya Ijumaa isipokuwa siku ya Arafa na siku ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Pia ni bora kuliko siku za Ramadhani ambayo sisi twaingoja mwaka baada ya mwaka. Kila mmoja katika sisi yasubiri Ramadhani, yasubiri kumi la mwisho. Siku ya Ijumaa ni bora kuliko siku za Ramadhani. Asema alayhi salatu wasalam, mwenye kuosha kichwa chake na akaoga mwili wake na akaenda mapema msikitini na akatembea wala asipande, akakaribia kwa imamu na akasikiliza, basi hupata kwa kila hatua amali ya mwaka mmoja, thawabu za kufunga na qiyamul layl. Kwa hivyo twaweza tukafupisha zile adab ambazo twapatia fadhila kama hizi na nyinginezo katika fadhail, adabu tano kwa ajili ya kujitayarisha na Jumaa na adabu tano ambazo zitakuwa katika Ijumaa. Adabu tano za kujitayarisha ni kuoga. Wametaja baadhi yao, wamesema kwamba ni wajibu kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba kuoga Ijumaa ni wajibu kwa kila aliyeota, yani kwa kila baligh, na kuvaa nguo mzuri, na yatakana kwamba mtu aache nguo yake nzuri kabisa kwa ajili ya siku ya Ijumaa, na taban kama itakuwa ni nyeupe ni afadhali, kwa sababu ni sunna na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda nyeupe. Ya tatu ni kujitia manukato, yani upate kitu katika utur ama mafuta mazuri ama udi. Ya nne ni kukata makucha na afanye zile khisalul fitra ambazo ni mashhur, kukata makucha na mambo mengineyo. Ya tano ni kujipaka mafuta katika usiku wa Ijumaa ama mchana wake, ajipake kidogo mafuta. Atakapofanya mambo matano haya atakuwa amefanya sunna za kujitayarisha na siku ya Ijumaa.